Kwa ajili ya utukufu wako. Maana Bwana umekuwa pamoja nasi, e Bwana, mahali hapa sahihi tunapokwenda kuanza ujumbe wa siku hii ya leo. Naomba Bwana ukanitie nguvu, naomba Bwana ukaniwezeshe, naomba Bwana ukanisaidie, na hatimaye kila mmoja anayefuatilia somo hili akapate kufaidika, kuanzia mimi mwenyewe ninayefundisha, hawa waliopo mahali hapa wanaonisikiliza moja kwa moja na wale wanaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Naomba sote Bwana ukatusaidie ili ya kwamba Bwana likapate kuwa msaada kwetu. Tumetambua kwamba kweli Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu katikati ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Wapendwa, tunajifunza somo la Roho Mtakatifu na tupo kwenye kipengele kinachozungumza habari ya je, Roho Mtakatifu ni nani? Tunajaribu kumjadili huyu Roho Mtakatifu ni nani, na sehemu ile ya kwanza tuliweza kuona ule uungu wa Roho Mtakatifu katika nafsi tatu ya Mungu, kwamba ukishasema Mungu maana yake Roho Mtakatifu yeye ni Mungu katika nafsi ile ya tatu. Na sehemu ile ya pili tunaangalia Roho Mtakatifu katika mahusiano na waamini. Kwa tupo kuangalia Roho Mtakatifu katika mahusiano na waamini. Roho Mtakatifu katika mahusiano ya wewe unaonisikiliza au wewe uliopo mahali hapa, Roho Mtakatifu ni nani? Na andiko ambalo tunalitumia ni Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 16. Hilo ndilo andiko ambalo tunalolitumia. Na linasema, nami nitamuomba Baba, naye atanipa, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Sasa hapa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, and I will ask the Father and he will give you another comforter. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza ya inayoitwa Amplified Bible imechambua neno comforter ndani yake, ambayo kwenye Kiswahili yenyewe imesema tu msaidizi, lakini kwenye Kiingereza na kwenye Amplified kumbe comforter ina msaidizi, ina mambo mengi ndani yake. Amina wapendwa. Na hapo ndipo ujumbe wetu ulipo. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza tunaposema comforter, maana kuna counselor, kitu cha pili kuna helper, kitu cha tatu kuna intercessor, kitu cha nne kuna advocate, kitu cha tano is strengthener, kitu cha sita standby. Sasa tumekuwa tukiangalia hizi maana hizi ni nini? Roho Mtakatifu ni nani kwetu kwenye upande wa counselor? Counselor ni nani? Counselor Kiswahili ni mshauri. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwetu sisi ni mshauri. Anaposimama kwetu sisi anakuja kama mshauri, anakushauri katika maeneo yote katika maisha yako. Amina pendwa. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu atakushauri kila unachokihitaji wewe, na ushauri wake atakayekupa Roho Mtakatifu hautakaa ukaja kujutia siku yoyote. Mwanadamu anaweza akakushauri, lakini ushauri wa mwanadamu kuna siku anaweza akakupotosha, lakini Roho Mtakatifu ushauri wake hauwezi kukupotosha. Lakini la pili, Roho Mtakatifu ni helper. Helper maana yake ni msaidizi. Kwa hiyo kwamba hii sasa hii tafsiri ya helper kwa maana ya msaidizi ndio tunayoiona kule kwenye Kiswahili. Tuko sawa sawa? Nitawapa msaidizi. Sasa msaidizi kumbe ni kipengele kimoja tu kiko ambacho kiko ndani ya comforter. Sasa hapo kwenye usaidizi kuna tafsiri mbili za usaidizi. Tafsiri ya kwanza usaidizi ni yule mtu anayetumika, anayefanya kazi chini ya. Unaweza kuwa na msaidizi nyumbani kwako, ukawa na msaidizi maeneo yote, tuko sawa sawa. Huyo ni msaidizi. Lakini msaidizi, tafsiri ya pili ni yule ambaye anakuwezesha kufanya kitu usichokiweza. Sasa Roho Mtakatifu ni msaidizi kwa kukuwezesha kufanya yale mambo usiyoyaweza. Kama maombi huwezi kuomba, basi Roho Mtakatifu anakuwezesha. Tuko sawa sawa. Ni msaidizi kwa sababu anakufanya uombe. Amina wapendwa. Lakini sasa kuna jambo, tafsiri ya tatu, Roho Mtakatifu ni intercessor, maana yake ni muombezi.
Kadhalika Roho naye hutuombea. Tunaona Roho Mtakatifu anatuombea, yeye ni muombezi. Sasa tupo kwenye ile tafsiri sasa ya nne ya comforter ambaye yenyewe inazungumzia juu habari ya advocate, ambako ndiko tunakwenda kuanza leo. Kwa leo tunajifunza ile tafsiri ya nne inayosema advocate, kwa maana ya wakili. Advocate Kiswahili chake ni neno fupi tu, ni wakili. Tumezoea ukienda mahakamani unakuta kuna maadvocate wako pale, kuna mawakili wako pale, na wale mawakili kazi zao ni nini? Sasa kuna tafsiri gani ya advocate? Na hiyo tunaona tunaongozwa na andiko kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20, ambapo anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa tunaona hapa Yesu anaongea na wanafunzi wake, na akiwaeleza wanafunzi wake habari ya kwamba yeye atakapoondoka kwa ajili yake yeye anapoondoka hapa sasa Yesu anamueleza Roho Mtakatifu, tuko sawa sawa, kwamba anapoondoka wasifikiri watabaki peke yao, hawezi kuwaacha yatima, watakuwa na Roho Mtakatifu. Katika na huyo Roho Mtakatifu, moja ya kazi atakayeifanya ni pale ambapo watakapopeleka kwenye mabaraza, watakapopita watu watakapowachukia kwa ajili ya jina lake, watakapowapeleka kwenye mabaraza, ndipo anapowaambia waelewe kwamba si wao watakaotakiwa kusema, bali ni yule Roho wa Baba. Maana yake Roho Mtakatifu yeye atakuwa anasema kutoka ndani yao. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona hapa huyu Roho Mtakatifu kama wakili anasema kwa niaba yao. Sasa tafsiri ya neno advocate ni nini? Kuna maneno matatu yanatafsiri neno advocate. Yako maneno matatu ya Kiingereza. Neno la kwanza, advocate ni representative. Kwa Kiingereza advocate ni representative. Representative ni nani? Representative ni wakili, ni yule anaye, representative ni yule ambaye anasimama kwa niaba ya mtu mwingine. Tuko sawa sawa? Kwa representative ni yule ambaye anakuwakilisha, ni yule anayesimama kwa niaba yako wewe, na akafanya yale yote ambayo ungeweza kuyafanya wewe kwa niaba yako wewe. Sasa unaposoma ile Luka 16 kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, tunaona pale Yesu kwa mara ya kwanza anazungumzia habari ya wakili na anamtaja juu habari ya wakili. Na hapa ndio Yesu anatufungua kwamba kumbe kuna aina kuu mbili za mawakili. Kuna aina ya kwanza ya wakili ni wakili anaitwa wakili dhalimu, ambaye Yesu anamueleza kwenye Luka sura ya 16. Lakini wakili wa pili ni wakili mwema. Sasa ukisoma hapa Luka 16 tunaona Biblia Yesu anaeleza juu ya habari ya huyo wakili dhalimu, jinsi ambavyo alikuwa akimdhulumu bwana wake. Amepewa nafasi ya kusimamia mali zake, bwana mmoja na mali zake, amempa wakili kusimamia, representative, anamwakilisha kwenye mali zake. Na anaposimamia zile mali zake akawa ni dhalimu, akawa anamuibia, akawa anafanya mambo mabaya, akawa anatapanya zile mali. Na sasa yule mwenye mali anamwambia, tangu sasa nataka nikunyang'anye uwakili wako. Sasa mambo mengine sitaki kuyazungumza pale, nachotaka uelewe ile dhana ya wakili. Amina pendwa. Unaona yule wakili alipewa kazi ya kusimamia mali, alipewa kazi kama mwakilishi. Alikuwa, kwa hiyo wakili ni mwakilishi anayefanya kwa niaba ya mtu mwingine. Sasa nataka tulete sasa kwenye nafasi yetu habari ya Roho Mtakatifu. Hapa ni wakili. Je, Roho Mtakatifu anaingieje hapa? Hapa nimesema katika nyakati ngumu Roho Mtakatifu husimama badala yetu.
Amina wapendwa. Kwa Yesu anapoongelea kwenye Mathayo 10:19 mpaka ule mstari wa 20, anaposema lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Alikuwa na maana ya kwamba Roho Mtakatifu kama mwakilishi, yeye atasema ndani yao. Amina pendwa. Badala ya wao kusema, Roho Mtakatifu atasema. Badala ya wao kushughulika, yeye atashughulika. Maana yake pia atashughulika na maumivu yote, atashughulika na zile adha zote. Sasa jana niliwapa mfano tunauona hapa kwa Stefano. Jana niliwapa mfano ambao tunaona hapa kwa Stefano, Matendo ya Mitume sura ile ya 7 55 mpaka ule mstari wa 58. Tunaona Stefano anachukuliwa katika shida. Anapatikana akiwa na shida na watu wamemkazia macho. Wamemkazia macho. Na huyu Stefano ametoka tu kuchaguliwa kuwa shemasi. Lakini Stefano akiwa amejaa Roho, unaona amezungukwa na watu wanataka kumfanya vibaya. Lakini Stefano kwa sababu akiwa amejaa Roho, yule Roho alikuwa ndani yake. Tuko sawa sawa? Na Biblia unaposoma vizuri Biblia yako, Biblia inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Ngoja nikwambie, katikati ya shida Stefano anauona utukufu wa Mungu. Akijaa ile Roho Mtakatifu akisha kujaza katikati ya shida, yeye atakuwakilisha, utauona utukufu wa Mungu. Kati watu wamekuzunguka wanakunenea mabaya, katikati ya mazingira hayo ndipo Roho Mtakatifu anasimama kama mwakilishi wako. Amina wapendwa, kama mwakilishi wako. Kama alivyokuwa ndani ya Stefano, ndivyo atakuwa kuwa yuko ndani yako na atasimama ndani yako katika adha, katika mateso utakayopitia, na wala hautayaona. Angalia Stefano, watu wanampiga kwa mawe lakini haoni maumivu. Yuko Roho Mtakatifu anayesimama badala yake. Maumivu ya kuyahisi ndivyo ambavyo ilivyo. Ngoja nikwambie, katika maisha ya kawaida ukipita katika mambo yote ya lazima moyo huo unauma. Lazima kuvunjika moyo kuna kuwepo. Ukipita kwenye adha, ukipita kwenye shida mbalimbali, unajihisi kama unavunjika moyo, unajihisi kama unapoteza mwelekeo, unajihisi kwamba wewe tena huwezi kuendelea, unajihisi kabisa wewe kifo kiko jirani na wewe. Lakini ngoja nikwambie, ukijaa Roho Mtakatifu, utukufu wa Mungu utakujaa ndani yako, na ule utukufu wa Mungu utachukua nafasi ya kukata tamaa, utachukua nafasi ya kupoteza mwelekeo, utachukua nafasi ya kurudi nyuma, utaendelea mbele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, utampata Roho Mtakatifu. Atasimama kama advocate kwako, atasimama kama wakili kwako, atasimama kama mwakilishi wako katika adha, katika yote, hata mahali ambapo huwezi katika mambo yote, yeye atasimama pamoja na wewe. Twende kwenye nafasi ya pili, tafsiri ya pili ya neno advocate. Advocate, tafsiri ya pili anaitwa defender. Kwa Kiingereza anaitwa defender. Sasa defender tumesema ni yule anayesimamia kumtetea mtu mwingine. Kwa tunaona neno advocate, ile maana ile ya pili kama defender, ye anasimama kwa ajili ya kumtetea mtu mwingine kama defender. Defender. Na ndio unaona ukienda mahakamani unamkuta wakili yuko pale, unamkuta advocate yuko pale. Kazi yake ni nini yule wakili? Ni kumtetea mteja wake. Tuko sawa sawa? Ndio maana wakili wa upande wa pili akiwa anamshuti maswali magumu, anambia usimbugudhi mteja wangu.
Maana yake yuko pale kwa ajili ya kumtetea mteja wake. Tuko sawa sawa? Na kuna mahali pengine anafanya chochote kinachowezekana kumlinda mteja wake. Ngoja nikwambie, wewe ndio mteja wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasimama kukutetea wewe. Katikati ya adha anasema kukutetea wewe. Watu wanapokunenea mabaya, Roho Mtakatifu anasimama kukutetea wewe. Watu wanaposema huyu hafai, Roho Mtakatifu anasema unafaa. Anasimama kukutetea wewe. Watu wakati hawakuelewi, familia yako haikuelewi, watu wengine hawakuelewi. Kama tunasoma kwenye Mathayo pale, watu hawakuelewi, Roho Mtakatifu anasimama kama mteteaji wako. Tunasoma Ayubu sura ya 19 ule mstari wa 25. Tunamwona Ayubu amepita kwenye mazingira magumu, amepita kwenye mazingira watu yani kwanza amepoteza mali zote, pili amepoteza watoto wote, tatu amepoteza mke wake, nne mwili wake umepigwa na majipu, tano kuna marafiki wabaya wameinuka wakimsema mambo mabaya, wakimng'onga kwa mambo mabaya anayeyapitia. Hali yote hiyo inampelekea kutaka kukata tamaa. Lakini unaposoma ule 19:25 unaona Ayubu anatamka maneno haya, lakini mimi ninajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai, naye atasimama pamoja na Ayubu. Maana yake atasimama. Yuko mteteaji wako ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye yuko hai. Watetezi wengine wote wana ukomo wa maisha, lakini huyu Roho Mtakatifu hana ukomo wa maisha. Yeye yupo, atakuwepo na ataendelea kuwepo, atakutetea katika maisha yako yote. Ndio maana Ayubu anasema najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Haleluya! Mwambie jirani yako, unaye mteteaji wako. Wakati watu wamekugeuka, na hii ndio tunaona sasa kwenye Mathayo hiyo hiyo ambayo Yesu anaongelea Mathayo ile 10. Sasa ukirudi nyuma unaona watu hawa wanapelekwa kwenye mabaraza mabaya, lile baraza ambalo kwa kweli lilikuwa ni kama ovu, ambalo ndio lilimhukumu mpaka Yesu pale. Anasema mtapelekwa kwenye mabaraza. Maana yake mkipelekwa kwenye mabaraza, lakini kumbukeni yuko wakili, yuko mteteaji wenu ambaye ni Roho Mtakatifu. Msijisumbue sumbue mkafikiria mtasema nini. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ndio mteteaji wenu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtetezi wako. Wamekukamata ghafla, wanataka wakueleze, wanakushtaki mashtaka ambayo sio yako mbele ya watu. Ngoja nikwambie, elewa kwamba yuko mteteaji wako. Usijipange utasema nini. Wewe nenda kama ulivyo, mwambie Roho Mtakatifu, najua kwamba wewe ni wakili wangu. Katikati ya kikao cha familia umepelekwa unasema mambo mabaya, mwambie Roho Mtakatifu, najua wewe ndio wakili wangu, wewe ndio mteteaji wangu. Naomba sasa simama wewe mwenyewe na unisaidie sasa katika, nataka nikwambie Roho Mtakatifu atakupa maneno ya kusema. Sasa tunauona mfano huo kwenye Matendo ya Mitume sura ile 23. Unaposoma kwa ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 10, Matendo ya Mitume sura ya 23, unamuona sasa hapa Mtume Paulo. Hiki ambacho anakisema Yesu kinamtokea Paulo sasa live kabisa. Paulo anachukuliwa sasa, anapelekwa kwenye baraza lile la kuwahukumu, ambacho ndio kitu kile kile ambacho Yesu alikisema. Pale kuna kuhani mkuu, pale kuna wawakilishi wa Masadukayo, pale kuna wawakilishi wa Mafarisayo, pale wako pale, na wamepelekwa pale kwa ajili ya kumhukumu. Wamemzushia kesi isiyo ya kwake, kutaka kumhukumu, kutaka kummaliza. Na wanasema hapa hatatoka mtu. Huyu mtu kwa hukumu hii Paulo atakufa tu, lazima atauawa, hawezi kutoka mtu. Lakini Paulo unamwona anakwenda kwenye kikao akiwa kifua mbele, kwa sababu anajua mteteaji wake yu hai. Haleluya, haleluya. Anajua Roho Mtakatifu mteteaji wake yu hai. Ngoja nikwambie, anapofika pale wanamsomea mashtaka. Baada ya kumsomea mashtaka, pale pale mteteaji wake anamwambia okay, sema hiki. Yale anayeyatamka pale pale kwenye kikao, na Biblia inasema Akitambua pale kuna Mafarisayo na Masadukayo, na wale watu walikuwa wanaamini, walikuwa wanakubaliana kwenye baadhi ya vitu, lakini wakifika kwenye eneo fulani wanapishana. Mtakatifu akampa Paulo kitu cha kusema. Unaposoma pale, tukisoma lile andiko, pataka tusome lile andiko haraka haraka. Tusome lile andiko haraka haraka pale. Anasema Paulo alipotambua kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile. Nasikia hapo? Ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini langu la ufufuo wa wafu. Halo? Sasa Masadukayo walikuwa hawaamini ufufuo. Mafarisayo wanaamini ufufuo. Neno lile pale pale likawachanganya. Haleluya wapendwa. Pale pale anasema alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Mungu akaisha maadui zake. Ngoja nikwambie, katikati ya shida ya namna hiyo, Mungu atawafarakanisha adui zako. Bwana atatuma waviziao na kuwafarakanisha adui zako. Wanapoinuka adui zako, wanapoondoka watazungumza kwa niaba yako. Kati imesema hapa, katika nyakati ngumu Roho Mtakatifu huzungumza badala yako. Katika nyakati ngumu Roho Mtakatifu huzungumza badala yako. Pale unapopita kwenye shida aina yoyote, ndio maana unasikia hapa Yesu anawaambia hivi, kwa kuwa anasema hivi, mtakapo msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayoyasema. Maana yake kuna msema, kwa kuwa si ninyi msemao, si ninyi msemao, bali ni Roho wa Bwana yeye asemaye ndani yenu. Maana yake Roho Mtakatifu atazungumza kwa niaba yako.
Yaani katika wakati mgumu yuko Roho Mtakatifu anazungumza kwa niaba yako. Wakati watu wanafikiri unaongea wewe, lakini unaongea wewe sio wewe, anayeongea ni Roho Mtakatifu. Ye anazungumza kwa niaba yako. Wakati watu hawakuelewi, yuko Roho Mtakatifu anazungumza kwa niaba yako. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume, unaposoma sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Unaona kina Petro na Yohana wanachukuliwa mbele ya baraza, na hapa ni baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Unamwona Petro yule yule baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, hata kijakazi tu alikuwa anamuogopa, hata anapoulizwa kwamba wewe ni pamoja na Yesu, lakini Petro alimkana Yesu. Lakini unaona Petro yule yule baada ya kumpata huyu Roho Mtakatifu ninayemnena mahali hapa, unaposoma ile sura ya 4 unaona lile lile lililomhukumu Yesu sasa linawauliza watu hawa hawaogopi, wamejaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu hautaogopa, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu atakayeongea badala yako, yuko mzungumzaji wako. Unajua, ngoja nikwambie, unaonaje? Umechukuliwa, umepelekwa pale polisi. Polisi wanataka kunyanyasa, wanakwambia ongea, ongea. Ambia mimi sitaongea, ninaye wakili wangu atakuja kuongea hapa. Haleluya! So ninaye wakili wangu atakuja kuongea hapa. Unaongea kwa majigambo kabisa, mimi msini yuko, siwezi kuongea bila kuwepo kwa wakili wangu. Ngoja nikwambie, yuko Roho Mtakatifu ambaye ni wakili wako, ambaye anazungumza kwa niaba yako. Usijihangaishe kwanza kujitetea. Yuko Roho Mtakatifu ambaye yeye ni mtetezi wako, ambaye yeye ndiyo mtetezi wako, ambaye yeye ndiyo defender wako, yeye ndiyo mzungumzaji wako, anaongea badala yako wewe. Katika mazingira magumu usifikiri utaongea nini. Yuko Roho Mtakatifu atakuwezesha utamke, atakuwezesha kuongea. Na ndio maana hata kwenye maombi unaweza ukajikuta mtu ameomba masaa mawili matatu, ni kwa sababu yuko Roho Mtakatifu zungumza kwa niaba yako. Haleluya, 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 haleluya. Ukimwacha Roho Mtakatifu pembeni huwezi kuomba hata dakika 5, lakini ukaingia katika maombi, ukimruhusu Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha, nataka nikwambie huyo Roho Mtakatifu ongea kwa niaba yako. Yeye ataomba, yeye ataongea hata masaa 3. Roho Mtakatifu ataongea, maana yeye ni wakili wako. Anaongea, anaongea, anazungumza kwa niaba yako. Simama pale ulipo. Tunasoma katika maandiko haya. Tunasoma, nimalizie ile andiko wakati Sound of Hope mnapokuwa wanakuja, lile Ufunuo Matendo ya Mitume sura ile ya 4 inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani nanyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na wazee na Waisraeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambayo ninyi mlimsulubisha, ambayo ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina mtu huyo anasimama hali mzima mbele yake. Unaposoma pale chini inasema walipoona, haleluya, penda, walipoona ule ujasiri, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, walipouona ule ujasiri, oh, walishangaa. Atakapoona ujasiri ulionao ndani yako, kwa sababu tu yuko msemaji wako, oh, watu watashangaa. Mruhusu Roho Mtakatifu aseme kwa niaba yako. Haleluya, haleluya. Tukaimbe sasa kwa muda mfupi, tukasifu kwa muda mfupi. Tunakuja mbele zako siku nyingine tena iliyokamilika machoni pako, tukiwa na haja zetu ambazo Mungu tumezileta kwako, tukiwa na maombi ya shukurani, lakini pia kwa kutufundisha somo la Roho Mtakatifu. Tunapokwenda kuhitimisha ibada hii na wasogeza watu wako mikononi mwako, wanapoondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali, naomba Mungu kapate kuwa pamoja nao. Nyayo zao zitakapokanyaga, Bwana ukapate kuwa pamoja nao.
Kila watakachokifanya katika mikono yao, kwa mikono yao, Bwana ukapate kuwa pamoja nao. Namsogeza mama huyu, namsogeza baba huyu, namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakabidhi na ibada ya jioni ya Ijue Biblia, kitabu cha Ufunuo. Baba, sema nasi tena, walete watu wako tukajifunze juu habari ya siku za mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako. Wote tuseme amen, amen.